Yes, it's a beautiful day. Ni siku nyingine tena ambayo nimeweza kuiona mimi na wewe na tunaendelea kuvuta pumzi ambayo hatuilipii. Basi kwa hilo hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini nikwambie tu kwamba hii ni Lokoma Trending, na siku zote ambazo unakutana mimi na wewe hapa kukupa info zote ambazo zinatokea katika mitandao ya kijamii, social media na duniani kote worldwide. Na leo naanzia nchini Tanzania bwana, kama mnavyojua tarehe 7 ni listening party ya Alikiba na siku hiyo ambao atazindua album yake. Na nikwambie tu mpaka sasa hivi uongozi wa Kings Music imeshatoa listi ya wasanii ambao wako invited katika tukio hilo. Na moja kwa moja tunaanza na mwanamuziki Mwana FA. Huyu ni mwanamuziki lakini kwa sasa pia ni mbunge wa huko Tanga. Na vile vile wamemposti Wema Sepetu, huyu pia ni msanii wa filamu nchini Tanzania, pia vile vile ana chuo kingine cha Tanzanian Sweetheart. Lakini vile vile Joti pia yuko invited, huyu pia ni msanii wa vichekesho nchini Tanzania anayefanya vizuri sana, na pia mwigizaji wa filamu nchini Tanzania Gabo Zigamba naye yuko kwenye listi hiyo, na wengine wengi ambao wataendelea kutoa listi katika akaunti yao ya Kings Music. Huyo ni Alikiba. Tarehe 7 itakuwa listening party, wataalikwa watu kibao na media mbalimbali nchini Tanzania. Vile vile huku huku nchini Tanzania, hii ni familia ya Diamond Platnumz, lakini ambacho kimegusa hisia za watu wengi ni kwamba Diamond Platnumz hivi karibuni, kama unavyojua Tanzania wanapenda kila kitu kidisplay katika social media, na hapa namuongelea ndugu yake QueenDarleen. Watu walizani kwamba watu hawa sasa hivi hawako poa au hawana ukaribu, lakini sasa inawezekana sasa imeibua hisia za watu wengi, wengine pia ambao walikuwa hawaitakii mema familia hii, inaweza ikawa labda wamezodoka. Na hii ni baada ya Diamond Platnumz kuposti video akiwa na dada yake huyo QueenDarleen, na hiyo siku ilikuwa siku ya birthday yake, na alimletea zawadi ya pete na kidani chenye mchoro wa simba. Umeona bwana, kwa kama mnavyojua Diamond anajiita Simba, Diamond Platnumz Simba. So alimletea pete na kidani cha cheni ambacho kina fuvu la simba. Yes. Kwa hiyo nafikiri kupitia hiyo swala watu wamejipa majibu kwamba familia hii QueenDarleen, Diamond Platnumz wako vizuri kabisa na maisha yanaendelea. Sema ni vile tu hawana ukaribu, labda wakusema kuposti mapicha nini nini vile, yani hawajatupa ukaribu huo kuwaona kila siku kwenye mitandao ya kijamii au kujua kwamba leo amefanya hichi, leo amefanya kile. Tena nchini Tanzania tunakutana na msanii Harmonize. Harmonize kama mnavyojua yuko nchini Marekani katika tour yake ambayo anaifanyia huko nchini Marekani, lakini Arizona anaendelea kupiga mangoma kwenye mastudio kama kawaida na maproducer wakubwa wakubwa. Lakini kilichogusa hisia za watu wengi ni pale ambapo alipotua katika mjengo wa Jennifer Lopez. Kama tunavyojua bwana Jennifer Lopez ni mwanamuziki mkubwa sana nchini Marekani. So hii imegusa hisia za watu wengi kwamba watu kujiuliza kunani Harmonize kwenye mjumba wa Jennifer Lopez. Aliposti video hii ikiwa asubuhi, anatuonyesha mazingira nini, akiwa anashuka kwenye ngazi kwamba yuko kwenye mjengo wa Jennifer Lopez. Kwa hiyo tuendelee kusubiria majibu, tutawezekana wakatujuza bwana alikuwa kuna mchongo gani au wana deal gani katika jumba hilo la mwanadada Jennifer Lopez. Huyo ni Harmonize. Na nikwambie tu kama unavyojua, jana ilikuwa ni siku ambayo ni tata sana kwa watu ambao wanaishi kwa kutumia mitandao ya kijamii. Hapa naongelea Instagram, Facebook na WhatsApp. Hii ni mitandao ambayo inamilikiwa na Mark Zuckerberg. Huyu ni mmiliki wa mitandao hii hapa. Na jana kulikuwa kuna itirafu kidogo imetokea kwa zaidi ya masaa 7, na nikwambie tu masaa yale 7 imemfanya bwana Mark Zuckerberg kushuka mpaka nafasi ya 6 kwa matajiri wanaoongoza duniani, na hasara aliyoipata ni zaidi ya trilioni 16. Yeah, hiyo ni hasara kwa masaa 7 tu. Hebu jiulize wewe, kwa masaa 7 hayo tu mtu kapoteza trilioni 16 na imemfanya ashuke mpaka nafasi ya 6 kwa matajiri ambao wanaongoza duniani. Na nafasi yake ya 5 imechukuliwa na jamaa anaitwa Larry. Huyu ni mtu wa software nini, anasababisha kinoma noma. So ni hivyo, lakini mtandao nao umerudi uko fresh nini na makazi yanaendelea kama kawaida. Lakini jamaa mmiliki mwenyewe ana stress sasa hivi kwa masaa 6 tu, no, kwa masaa 7 tu jamaa amepoteza kiasi cha trilioni 16. Umeona bwana.
Yes, tunaendelea kukupa info zote kupitia Lokoma TV. Mimi naitwa Skyla Mlaki na morning ya leo nimekuandalia hayo kupitia Lokoma TV. Tukutane siku nyingine tena muda na wakati kama huu kupata yale yote ambayo nitakuwa nimekuandalia hapa. Usisahau mimi naitwa Skyla Mlaki na hii hapa ni Lokoma TV, lakini behind the camera yuko Omar Jadu anasababisha kinoma noma vitu kibao kwenda mjijini Instagram, vile vile kwenye YouTube. Na usisahau tu ukitaka kutupata YouTube tunapatikana kama Lokoma TV. Vile vile Instagram tunapatikana kama Lokoma TV 2021. Mimi naitwa Skyla Mlaki, nikutakie.